DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni habari kwa ufupi. Vikosi vya Urusi vyashambulia kituo kikubwa cha kijeshi karibu na mpaka wa Poland. Viongozi wa Uturuki na Ugiriki kukutana leo juu ya vita ya Ukraine. Na kampuni ya gesi ya Urusi yasema itaendelea kusafirisha nishati hiyo licha ya vita inayoendelea. Habari kamili. Mimi ni Silvia Mwehozi. Lviv. Vikosi vya Urusi leo vimefanya shambulio la kombora katika kituo kikubwa cha kijeshi cha Ukraine karibu na mpaka na Poland. Utawala wa kijeshi katika eneo hilo umethibitisha taarifa hizo ukisema makombora takriban 8 yamerushwa katika kituo cha kimataifa cha ulinzi wa amani na usalama huko Yavoriv mjini Lviv. Kituo hicho kilichoko karibu kilomita 25 kutoka mpaka wa Poland ni moja ya vituo vikubwa zaidi vya kijeshi magharibi mwa Ukraine. Kabla ya uvamizi, kilikuwa kikitumiwa na Ukraine kufanya luteka za kijeshi na nchi za NATO. Meya wa mji mwingine wa magharibi mwa Ukraine amesema vikosi vya Urusi pia vimeendelea kuushambulia uwanja wa ndege, lakini hakuna ripoti za awali za majeruhi. Wanajeshi wa Urusi pia wanajaribu kuzingira vikosi vya Ukraine vinavyosonga mbele kutoka eneo la Kharkiv kaskazini na kusini mwa mji wa Mariupol. Athens. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anatarajiwa kufanya mazungumzo hii leo na Waziri Mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis mjini Istanbul kwa lengo la kutafuta ufumbuzi wa vita inayoendelea ya Ukraine. Mkutano huo unafanyika wakati Ankara ikijaribu kuongeza ushawishi wake kama mpatanishi mkuu wa kikanda katika mzozo huo. Mnamo wiki hii mazungumzo ya kwanza baina ya mawaziri wa mambo ya kigeni wa Urusi na Ukraine yalifanyika katika mji wa kitalii wa Uturuki wa Antalya tangu kuanza kwa uvamizi. Mazungumzo hayo hata hivyo hayakuzaa matunda. Mzozo unaoendelea nchini Ukraine unaelekea kuwa mkubwa kuliko mvutano wa muda mrefu kati ya Uturuki na Ugiriki. Majirani hao wa bahari ya Aegean na washirika wa NATO waliingia katika mzozo mkubwa mwaka 2020 juu ya rasilimali za nishati baharini na ushawishi wa kijeshi kwenye pwani zao. Moscow. Kampuni ya gesi ya Urusi ya Gazprom itaendelea kusambaza gesi kwa kuzingatia mkataba kupitia Ukraini licha ya vita vya Moscow dhidi ya jirani yake. Msemaji wa kampuni hiyo Sergei Kuprianov amedai kwamba mita za ujazo milioni 109.6 zitasafirishwa hii leo. Gazprom ina kandarasi ya kusambaza mita za ujazo bilioni 40 za gesi kila mwaka. Baadhi ya maeneo ya Ulaya yanategemea sana gesi inayotolewa kutoka Urusi na kumekuwa na wasiwasi juu ya kukosekana kwa nishati hiyo kutokana na vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa na nchi za Magharibi. Rais wa Urusi Vladimir Putin hivi karibuni alisisitiza kwamba hatozuia ugavi wa mafuta na gesi nje ya nchi licha ya vikwazo hivyo. Makamu wa rais wa Urusi Alexander Novak alikuwa ametishia kusitisha usafirishaji gesi kupitia bomba la Nord Stream 1 linalokatisha kwenye bahari ya Baltic. Dubai. Iran imetangaza kusitisha mazungumzo na hasimu wake wa kikanda Saudi Arabia bila ya kutaja sababu za uamuzi huo. Taarifa iliyotolewa na tovuti moja yenye mafungamano na idara ya usalama ya Iran imeripoti leo kuwa hakuna tarehe iliyopangwa kwa ajili ya duru mpya ya mazungumzo. Duru ya tano ya mazungumzo baina ya nchi hizo mbili ilikuwa ianze wiki hii. Taarifa hiyo inatolewa ikiwa ni siku moja baada ya Saudi Arabia kuwanyonga wanaharakati kadhaa wakiwemo Waislamu wa Kishia 41 na katikati mwa mazungumzo yaliyokwama ya nyuklia na Iran mjini Vienna. Saudi Arabia inayoongozwa na Waislamu wa Suni na Iran inayotawaliwa na Washia zimekuwa kwenye mivutano kwa muda mrefu na walianza mazungumzo ya moja kwa moja mwaka uliopita kujaribu kupunguza tofauti zao. Iran ilisema jana kuwa ingekuwa mwenyeji wa duru mpya ya mazungumzo siku ya Jumatano. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Baghdad.
Makombora kadhaa kutoka nje ya Iraki yameushambulia mji mkuu wa mkoa unaojitawala wa Kurdistan wa Erbil. Kitengo cha kukabiliana na ugaidi katika mkoa wa Kurdistan kimesema kuwa makombora yapatayo 12 yaliushambulia mji wa Erbil katika mwelekeo wa ubalozi mdogo wa Marekani mapema leo Jumapili. Makombora hayo yametokea nje ya Iraki, haswa upande wa mashariki, imesema taarifa hiyo bila kutaja nchi yoyote. Iran inapakana na Iraq upande wa mashariki. Awali, wizara ya mambo ya ndani ya Kurdistan ilisema kuwa makombora hayo yalikuwa yameulenga ubalozi mdogo wa Marekani na kutua katika eneo la makazi karibu na ofisi ya televisheni ya Kurdistan 24 na kumjeruhi mtu mmoja. Tunis. Familia nyingi huko Afrika Kaskazini zinapambana kuhifadhi unga na vyakula vingine muhimu wakati bei ya vyakula ikipanda kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ambao ni wauzaji wakuu wa ngano katika eneo hilo. Changamoto hiyo inakuja wiki chache kabla ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo Waislamu hufunga alfajiri hadi jioni. Tunisia, Moroko na Libya sambamba na mataifa kadhaa ya Kiarabu hutegemea kwa kiasi kikubwa ngano ya kutoka Ukraine na Urusi. Wengine wanahofia uvamizi wa Urusi unaweza kusababisha njaa na machafuko, huku wakikumbuka jinsi kupanda kwa bei ya vyakula kulivyochangia katika vuguvugu la uasi katika nchi za Kiarabu muongo mmoja uliopita. Bei ya vyakula ilikuwa tayari imeongezeka katika eneo la Afrika Kaskazini hata kabla ya Urusi kuivamia Ukraine zaidi ya wiki mbili zilizopita. Na hatimaye ni Beijing. Idadi ya maambukizi mapya ya COVID-19 katika eneo la kaskazini mashariki mwa China imeongezeka mara tatu. Mamlaka zimeimarisha udhibiti wa kuingia mashariki mwa mji wa Shanghai na kusitisha huduma ya usafiri wa mabasi kwa wakazi milioni 24 pamoja na sharti la kupima virusi vya korona kwa yeyote anayetaka kuingia. Serikali imeripoti visa vipya 1938 vya maambukizi ya korona ndani ya China bara ambapo robo tatu yake ni katika jimbo la Jilin. Familia zimeelezwa kusalia nyumbani kufuatia wimbi la maambukizi. Mamlaka nchini China zinajaribu kutekeleza mkakati wa maambukizi sifuri ili kumweka karantini kila mtu anayepatikana na korona. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.